Nikiwa katika mishemishe zangu nikipita hapa na pale, basi nilipata kupita katika mtaa mmoja ambapo nilikutana na tukio ambalo sikutaka linipite, kwani niliamua kuchukua kamera yangu na nikiwa nalo leo na sikulielewa ni vipi. Kabla ya yote nilipata kuuliza kwanza chanzo ni nini. Nilikutana na vijana mbalimbali. Kijana wa kwanza niliyekutana naye ni huyu hapa. Nilikutana na vijana wawili nikapata kuwauliza japo nipate hata taarifa kidogo ili nielewe kile kitu ambacho ninakichukua kinahusiana na nini. Wa kwanza ni huyu hapa, sitataka kutaja taarifa zake hususan majina, lakini voice yake kama unifahamu basi utaifahamu tu. Ni kutoka mkoa wa Shinyanga hapa mjini. Mbona nilikuwa nasikia kuna
Tukio hapo lilikuwa
Ah, ila hapa nimeliacha ndo linaanzaanza.
ilikuwaje?
Mbona siku yale jamaa si ataka mke wake si alikuwa mle ndani. Jamaa si hataki mle akae. Mimi kwa nasema hata mimi starehe nazijua, lakini nataka ulinde heshima yangu. Yaani kama si mle anamwaibisha kukaa. Mimi kwa nikapita nisimame.
Baadaye nikachukua maoni ya wengine hapo.
Ikatambaa.
Ndipo nilipozidi kuchanganyikiwa kabisa, nikipata taarifa tofauti zisizoeleweka, kitu ambacho kilinifanya nishindwe kujua tukio lipi ni la ukweli au sio la ukweli. Kwa nini kinaendelea hapo?
Kuna mama hivi pombe imemzidi.
Pombe imemzidi?
Hata akafa.
Ni pombe?
Eh.
Sio majini.
Pombe na majini humo humo. Pombe yani amejitapikia yani. Asikapandisha na pombe humo humo. I don't know.
Pombe na majini.
Eh.
Haujui lakini.
Oh, leo tutoto kuzidisha.
Basi hayo ni maoni niliyapata kwa vijana wawili ambao ni baadaye nikaja nikakutana na kijana mwingine tuweze kumsikiliza tena, ambaye nilipata kumuuliza niweze kufahamu ni kipi kimetokea hapo ili niweze kujua ukweli wote. Lakini mimi baada ya mwisho wa video hii nitakujuza ukweli wote. Hii tunapitia kwanza maoni tuweze kuona. Wadogo hapo ulikuwa na nini hapo?
Sijui anamng'ang'ania mtoto.
Mtoto anafanyaje?
Yule mwanajuma anamng'ang'ania sijui.
Sasa mbona yule alikuwa anaanguka na
Si mdogo wake ila sio tumbo moja.
tatizo lilikuwa nini sasa?
Sijui mimi nakuta tu amelala hapo.
Wewe ulikuwa huoni?
Mimi nilikuwa kwa Mabaraka hapo.
Na ulikuwa upo? Baadaye nikiwa hapa mtaa nikanongonezwa kidogo na mshikaji fulani, nikawa nimeng'atwa sikio, nikaambiwa kuna jamaa ambaye yeye taarifa zote za hapa mtaani anazo zote, yani yeye ndo kila kitu, majina yake kwanza ni yake yote.
Unajua watoto wa Kiarabu
Na nikapata hamu ya kumjua jamaa na nikapata maelezo kutoka kwake.
wanaendaka siku ya kwanza wanamaliza hata wiki.
Ewane, kuna tukio mwanangu lilikuwa hapo hivi nyuma wewe.
Kuna event gani? What do you
Hapo nyuma, hapo nyuma hapo, unaijua?
Nililiona kwa mbali lakini sijabahatika kuli naniliu.
Au ulifahamu? Uliliona kwa mbali?
Nije.
Unalizungumziaje sasa tukio? Wewe ulikuwa linahusu nini?
Wewe kwanza hadithi yako ilikuwa haijakamilika jana.
Jana nilipomdokezea habari hizi kidogo ilionekana kama hataki kuniambia, ilionekana kama anataka kunificha hivi ukweli wote ambao umetokea, na nilidokezewa kwamba huyu jamaa anajua kila kitu, nimtafute, na bado alionekana kama vile ananificha hivi, ananificha kuniambia ukweli wote.
Turudi kwanza. Kwa
Kwa hiyo vipi, unazungumziaje mwanangu hapa? Unasemaje?
Unataka uposti hivi sasa, unataka uposti kuhusu nini? Ulichukua interview kuhusu nini?
Wewe si unatoa maelezo?
Jamani noma.
Ya kuhusu
Unatoa maelezo kuhusiana na hapo.
sasa event sikuiona.
Ulikuwa wapi wewe kwani?
Ndio nilikuwa nimefika.
Ni balaa.
Ndio ulikuwa umefika alafu
Nikasikia tu kwamba skendo sijui kuna mtu alifanyaje, sijui kuna mtu.
alifanyeje?
Nikasikia skendo kwamba kuna mtu sijui amefanyaje huyo mzee. Nikasikia skendo kwamba kuna mtu sijui ameanguka na niliu. Ameanguka kifafa.
Kwa tatizo chanzo ilikuwa ni kifafa.
Wewe.
Lakini wewe si ndo mkali mwanangu wa information zote zinakupita hizo.
Sikia bwana.
Ah,